Naam, asante sana. Kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Asante. Jana kulikuwa kuna show ambayo msanii Diamond Platnumz alitarajia kuweza kuifanya katika moja ya ukumbi mkubwa, na show hiyo Diamond Platnumz aliweza kualikwa kwa ajili ya kwenda kutumbuiza mashabiki zake ambao wanapatikana hapo nchini Marekani, na show hii ilikuwa ni show ambayo nyomi ya mashabiki waliweza kuhudhuria kuweza kutazama show ya Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz pia na yeye amekuwa na mashabiki wengi sana huko nchini Marekani kutokana na ngoma zake mbalimbali ambazo zimeendelea kufuatiliwa na mashabiki zake kutokea huko katika nchi ya Amerika. Sasa jana aliweza kufanya bonge moja la show ambayo show hii iliweza kuhudhuriwa na watu mbalimbali, pia wasanii ikiwemo watu maarufu waliweza kupata wasaa kuweza kuingia kwenda kuitazama hii show ya msanii Diamond Platnumz, na katika watu hao alikuwepo pia msanii Chris Brown pamoja na Zuchu. Zuchu pia na yeye alikuwepo katika hiyo show ambayo Diamond Platnumz alikuwa akitumbuiza katika viwanja vikubwa vinavyopatikana hapo katika jiji la New York nchini Marekani. Zuchu pamoja na kipenzi chake Chris Brown walikuwepo hapo, na sasa wakati Diamond Platnumz amepanda pale stejini kwa ajili ya kuanza kwenda kutumbuiza, ghafla tu akawa amewaona Zuchu pamoja na kipenzi chake Chris Brown walikuwa wanaingia katika huo ukumbi mkubwa, ukumbi ambao uliweza kufurika takribani ya maelfu ya watu ambao waliweza kujazana hapo kwa ajili ya kuweza kushuhudia show kubwa ambayo msanii Diamond Platnumz alikuwa akiifanya. Show hiyo ni show kubwa kabisa. Sasa Chris Brown pamoja na Zuchu waliweza pia na wao kuweza kuwepo katika hiyo show kuweza kuitazama show ya Diamond Platnumz, kwa sababu Chris Brown pia huwa anavutiwa na ngoma baadhi za Diamond Platnumz kama ile ngoma aliweza kumshirikisha Likiluzi. Na wakati Diamond Platnumz akiimba katika hiyo show, mara ghafla Chris Brown pamoja na Zuchu akaweza kupeana mabusu motomoto. Yani wakati Diamond Platnumz anaimba moja ya ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Yatapita, Zuchu pamoja na Chris Brown wao wakaanza kupeana mahaba motomoto humo ndani ya ukumbi. Chris Brown alianza kumpiga mabusu motomoto kuweza kumkomoa Diamond Platnumz, kuweza kumtoa katika mudi ya kuimba pale stejini. Chris Brown alikuwa akiimba mabusu motomoto kipenzi chake Zuchu, huku akiwa wanamkomboa Diamond Platnumz kuweza kumuonyesha kwamba wao ni wapenzi na kwa sasa hawataki mtu yoyote kuweza kuingilia penzi lao huko nchini Marekani. Jana katika show kubwa ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiperform pale katika viwanja vinavyopatikana katika jiji la New York nchini Marekani. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto.